Sana katika mazungumzo yetu haya leo kutoka taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kwa niaba ya Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar, ambaye pia ni msarifu wa taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Ndugu waandishi, mazungumzo yetu haya leo yana lengo la kushajihisha wananchi wa makundi mbalimbali, wanawake, wanaume, vijana na watoto wenye uwezo wa kujisimamia kuweza kuhudhuria kwa lengo la kuweza kuhudhuria katika shughuli yetu ya uzinduzi wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu 2022. Matembezi yetu haya yanajumuisha moja ya shughuli zitakazofanyika siku ya uzinduzi. Matembezi yataanzia Kiembe Samaki kwa Butros, yataelekea barabara ya Mazizini, kushukia Kilimani chini, barabara ya Miembeni, yataendelea hadi Michenzani, uwanja wa Mapinduzi Square, na kuelekea jumba namba 1 na namba 10 hadi kufikia kiwanja chetu cha Mao Zedong. Na katika tukifika kiwanda cha Mao Zedong kutakuwa na huduma mbalimbali za uangalizi wa afya kwa wananchi wote, ikiwa moja pia ni lengo la kusherehekea au kuzindua taasisi yetu, lakini pia kutakuwa na urasimishaji wa uzinduzi huo kwa kupata hotuba mbalimbali, hasa hii itakayotolewa na msarifu wa taasisi hii ambaye ni Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi. Kwa mazungumzo haya tunawakaribisha sana wananchi wote, wakubwa na wadogo, kama nilivyowataja awali, kuweza kuhudhuria mapema saa 12 kamili pale viwanjani ili tuweze kuelekea kwenye msafara. Shughuli yetu hii imealika viongozi mbalimbali wa juu, wa mawizara, watendaji, wananchi wa kawaida pamoja na vijana wetu mbalimbali, hasa vijana wetu wa mazoezi na vijana kutoka taasisi za kijamii au taasisi za kiraia. Kwa umoja wao na wananchi wote kwa ujumla, wasione kwamba tumetaja makundi, ni kwamba na wao wote wanaalikwa. Mwaliko huu uko wazi. Uko wazi kwa maana kwamba anayehisi anaweza kushiriki matembezi tunamhamasisha na tunamkaribisha shiriki matembezi ili kumuunga mkono mama yetu mpendwa Mama Mariam Mwinyi. Na anayehisi kwamba yeye anaweza akasubiri uwanjani, basi pia tunamkaribisha. Tunaoandaa tu wananchi kwamba wajue wakija pale pana huduma za afya zinazotolewa bure. Kwa heshima ya wananchi, mama akazisogeza huduma hizi karibu. Huduma zitakazotolewa pale ni zile za uangalizi wa afya, ikiwa ni pamoja na uangalizi wa macho, uangalizi wa kinywa kwa maana meno, huduma ya upimaji wa uviko 19, kutakuwa kuna huduma ya uangalizi wa kisukari lakini na uzito, lakini pia kutakuwa kuna huduma ya uchangiaji damu ambapo tunawahamasisha sana vijana kushiriki na wale wote wanaohisi wanaweza kushiriki kuchangia damu. Lakini pia patakuwepo na maonesho ya bidhaa mbalimbali hasa zile zinazotokana na mwani. Patakuwepo pia na huduma za chakula. Kwa hiyo huduma za chakula hizi zitatolewa kwa wale watu ambao watakuweko pale na zitakuwa zinauzwa. Manake tusije tukaona kama zitatolewa bure, yani kutakuwa kuna sadaka, zitakuwa zinauzwa. Yani hiyo yote ni kusogeza karibu huduma ili kuhakikisha tukio letu hili linakwenda vizuri na liondoshe ugumu katika ufikiaji wake. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, mama kajiandaa vizuri na watoa huduma wetu tayari wameshajiandaa.
Watatoa huduma pale siku nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi atakapofika pale baada ya kuzindua, atakagua hizi huduma zilizopo, na baadaye yeye akiondoka huduma zitaendelea kuwepo hadi jioni saa 12. Wananchi nyote tunawakaribisheni. Tunawakaribisheni kuwepo, hata wanaoweza kukaa barabarani wakaweza kumsapoti mama anapopita mitaa ya Kilimani, mitaa ya Miembeni, mitaa ya Michenzani, kwa wale watakaokuwa hawawezi kufika, lakini tunapenda nyote mfike ili tuwe naye pamoja. Mama anatuandalia mambo mazuri ambayo yatakuja kutusaidia na yeye kuunga mkono juhudi za serikali katika kufikia ustawi wa Wazanzibari. Kwa hiyo karibuni sana. Na katika utoaji wa huduma patakuwa na uzingatiaji wa huduma ya bima kwa siku ile nzima kwa washiriki wenzetu. Shirika la Bima Zanzibar watachukua nafasi ya kuweka dhamana ya kumhudumia yoyote yule atakayeumia kwa siku ile, kuanzia tunapoanza matembezi mpaka tutakapomaliza shughuli yetu. Kwa hiyo tutakuwa tuko salama na tutapata coverage ya kuangaliwa na wenzetu wa shirika la bima. Kwa hiyo shughuli hii mama kaiandaa vizuri, tunawatoa wasiwasi na tunapenda tuwe pamoja, tushirikiane na tumuunge mkono mama yetu. Asanteni sana na karibuni nyote.